Yani mpaka naondoka nyumbani nilikuwa na mume wangu, he was like, "I am not worried about you," but I was worried sick. Alikuwa ananiambia, yani, "Don't worry, enjoy, relax." Mama yangu yani amenitumia message, "Mwanangu, Mwenyezi Mungu akusaidie." I have a very good support system, sio tu familia, hata timu yangu, marafiki zangu, watu wanaonizunguka. They really support me.
Mwisho Mwisho maliza na wananchi mashabiki wa Yanga ambao wamekupokea Zuchu na hii emotion.
Nashukuru sana kwa uongozi wa Yanga kwa kuniona na kunipa nafasi hii. I'm really humbled, to be honest with you. Mimi ndo nakuwa mwanamke wa kwanza ku headline hizi siku za soka mbili za kimataifa, wenzetu wa Simba Day na leo Yanga Day, naweka historia. Lakini pia kwa tetesi nilizozisikia, mimi ndo headliner niliyelipwa hela nyingi kuliko headliners wote. So naweza kusema hii yote imewezekana kutokana na watu wa soka au wana Yanga, timu ya Yanga kutambua nafasi yangu kwenye tasnia kama mtoto wa kike.
Sure.
Watu kukuchukulia kwa ukubwa huo sio kitu kirahisi. So I'm the first female headliner from East Africa and this is